Ni wiki muhimu na kesho ni kilele cha wananchi kwa maana ya timu ya Yanga, lakini kwa ujumla wake sisi kama uwanja wa Benjamin Mkapa tuko tayari kupokea tukio hili. Tumekuwa na wadau mbalimbali wa Yanga ambao wanafanya maandalizi kwa maana ya mambo yote yanakwenda vizuri, lakini kwa maana ya eneo la kuchezea, kwa maana ya pichi kama unavyoona liko vizuri, na baada ya muda mfupi hapa uwanja utaanza kuchorwa kwa ajili ya wageni ambao watafanya mazoezi hapa jioni. Kwa hiyo ukifika hapa wakati wanafanya mazoezi utakuta tayari uwanja uko tayari kwa ajili ya kuchezea. Kwa sasa umemwagiliwa kwa muda, unaachwa kwa muda, halafu tuanze kuchora kwa ajili ya shughuli hiyo.
Unawaambia nini wale ambao watakuja katika uwanja huu? Wengi wao nasema kila tukio lina mashabiki wake. Huenda wengine wakatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam ambao hawajawahi kufika hapa. Unawaambia nini, kitu gani?
Cha kwanza nawasisitiza na kuwaomba sana Watanzania na wapendi wa michezo ambao watakuja hapa, kwa sababu si Yanga peke yao, inawezekana mdau mwingine yote akaamua kuja uwanjani. Wahakikishe wametimiza taratibu za kuingia uwanjani. Asije mwananchi hapa eneo la uwanja halafu hana tiketi, kwa sababu kikao cha mwisho tulichokaa na wadau wote wakiwemo Yanga na vyombo vya ulinzi na usalama ni kwamba tiketi hazitauzwa katika eneo la uwanja. Kwa hiyo maana yake wote wahakikishe wana tiketi waje uwanjani. Tumekuwa tukipata changamoto, unakuta watu wanaamini kwamba watapata tiketi uwanjani, wanapofika hapa wanajazana milangoni. Sasa wale ambao wametekeleza utaratibu wenye tiketi, mara nyingi unaweza ukakuta sasa yeye tayari amepanga mstari lakini yuko nyuma, walioko mbele wote hawana tiketi. Sasa hilo ni jambo ambalo halitakiwi, takiwa tufuate utaratibu, tuwe na ustaarabu huo wa kununua tiketi mapema. Unapokuja eneo la uwanja basi una tiketi, na kama sasa umekosa fursa ya kununua tiketi, pengine zimeisha, basi usije uwanjani. Siku hizi tuna vibanda mbalimbali ambavyo vinaonyesha michezo, unaweza kuona au ukasikiliza kwenye redio, lakini si sawa kuja kuanza kuleta pengine dhoruba, unasema tiketi lazima nipate, kwa nini nisipate wakati hukununua? Mwisho wa siku unaweza kuleta changamoto, wale ambao wanataka kuingia unawachelewesha na wenyewe wakapata ghadhabu moja au nyingine. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwamba tuhakikishe tunafuata utaratibu, na tukifika eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa, kama unataka kuingia maana yake ufike kwenye milango, kwa sababu itafunguliwa mapema na watu wenye waliotimiza utaratibu wataanza kuingia mapema uwanjani. Asante sana.
Joseph, natokea Mbagala.
Joseph nani?
Joseph Elias.
Ndio.
Ndio.
Unatokea?
Mbagala.
Mbagala. Sawa, tiketi ndio hiyo nayo. Sasa unataka kusemaje?
Mimi sana sana nashukuru ITV na Radio 1 kwa kunipatia tiketi kwa ajili ya kuangalia pambano la kesho la siku ya wananchi kati ya Yanga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini.
Tena uwanjani.
Nitaenda uwanjani.
Sawa. Kuna shida.
Nashukuru sana. Asante. Nimepewa kadi kutokana na maelezo ya mtangazaji aliyepita hapa kwamba alikuwa ananiulizia nipo tayari kwa ajili ya pambano la kesho kuhudhuria. Nikasema nipo tayari, lakini hali ya nani ya mfuko sio mzuri sana. Kwa hiyo sio rahisi nikahudhuria. Unaona bwana? Kwa hiyo yeye akaamua kwamba afadhali anisaidie kwa njia hiyo ili niweze nikafika kwenye mechi hiyo na siku hiyo ya wananchi ya kitaifa.